الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1442, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal-Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tulifikia الأذكار بعد السلام. الأذكار بعد السلام tulimalizia katika kikao kilichopita adhiya zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kutoa salamu, baada ya tashahud. Sasa baada ya kutoa salamu, walillahi alhamdu wal minna, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea adhkar ambazo ni sunna kwa Muislamu kuzileta baada ya salamu. Na hii ni kuonyesha namna gani dini yetu alhamdulillah ina nidhamu ya hali ya juu. Hakuna sehemu isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa utaratibu wa kufanya. Hatuhitaji sisi kukaa chini na kufikiria wenyewe utaratibu wa kufanya katika dini ya Allah, bali Mtume sallam ametuwekea utaratibu. Hatuna isipokuwa sisi ni kumfuata. Na katika kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekiweka kuwa ni utaratibu wa Muislamu baada ya swala ni hizi adhkar za baada ya swala. Qala alhadithu huna سيكون عن الأذكار التي يقولها المسلم إذا انصرف من صلاته بعد السلام. Mazungumzo hapa yatakuwa yazungukia katika kuzungumzia adhkar ambazo Muislamu atakikana azilete anapomaliza swala. Idha nsarafa min salatihi, bimaana akimaliza swala yake. Insiraf hapa imaanisha atakapoondoka. Kuna mmoja sema idha salla hatta yansarifa al-imam, yani tarawih ile qiyam al-layl, akasema mpaka imamu atoke. Akaambia na msikitini, akimaliza tarawih imamu subirini, hakuna kutoka mpaka atoke ndo mtapata qiyam al-layl. La, mpaka ageuke ndio insirafi al-imam, amalize ile swala. Shekhe mmoja mkubwa aliwaambia watu hivyo hapa Mombasa, akamwambia imamu akimaliza tarawih, ukiwa taka ajira ya qiyam al-layl subiri mpaka atoke nje, sababu akatumia ile neno insiraf pia ina maana hiyo, yani kuondoka, lakini hapa haimaanishi hivyo. Insiraf inayokusudiwa hapa ni kumaliza kuswali. Waqad jaa fi hadha ahadithu adida, zimekuja hadith kadhaa katika kueleza adhkar za Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya salamu. Minha ما رواه الإمام مسلم في صحيحه عن ثوبان رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا انصرف من صلاته استغفر ثلاثا. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akimaliza swala yake huleta mwanzo istighfar mara tatu. Waqala, kisha usema, Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Sahali dhikr, kila mmoja wetu alhamdulillah amehifadhi. قال الوليد أحد رواة الحديث، الوليد مجاوب katika wapokezi wa hadithi yasema, فقلت للأوزاعي، الإمام الأوزاعي muuliza, Kaifa alistighfar? Mtume sallam tuambiwa hapa istaghfara thalathan. Hii istighfar tutaileta vipi? Qala taqulu astaghfirullah astaghfirullah, ndio kusudiwa hapa. Kwa hivyo dhikr baada ya salamu ya kwanza ni istighfar, astaghfirullah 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 thalathan, kisha yafuatwa na Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalal wal ikram. Usiongeze kitu hapa, usiongeze kitu wala usipunguze, hivi hivi alivyosema Mtume sallam, na wewe sema vile vile. Kwa hiyo wale ambao huongeza ongeza, lau kama ingelikuwa ni kheri, basi Mtume sallam wewe huwezi kumshinda kwenye kheri. Mtu wa bid'a bila yeye kujijua ni kama ajinasibishia yeye ajua mambo mingi kuliko Mtume sallam. Mtume sallam asema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal. Jamaa zetu Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka tabarakta ya dhal ikram wa adkhilna aljannata darus salam. Eh baba we, ni kweli waweza kusema maana yake si sahihi, kwani na makosa? La, wewe baki pale pale kwa Mtume sallam. Fudhul hizi weka kando. Hii mambo yako kuongeza ongeza hii kando, usiweke katika sehemu ambayo Mtume sallam ameuweka huu mfumo ambao hakubadilika maisha yake, alikuwa akileta hii hivi. Alikuwa Mtume sallam hajui kama waileka yaudu salam faadkhilna aljannata dar salam, hivyo alikuwa hajui yeye. La, kwa tubakie pale pale tu, pale pale tu. Kuna makosa tukiwaambia hivyo, mbona makasirika wengine? Mkiambiwa bakini vile vile alivyokuwa Mtume sallam, vile vile, usiongeze kitu kabisa, wakasirika. Tutakwambia ubaki pale pale alipokuwa Mtume sallam. La tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, kuwa nyuma yake. Maona mfano wake ni kama wanajeshi wakienda na mmoja wao yuko mbele, akisema kulia wote wenda kulia. Ushaona mmoja akienda kushoto, isipokuwa makhurafi katika hii dini ni kama waelekezwa, watu wenda right, wao wenda left. Eh baba, watu wenda huku, enda hivi. Yani lazima atoke katika ule mkusanyiko wa Waislamu, atoke na jambo lingine. Hii ndio hali ya watu wa bid'a. Waislamu waende upande mmoja, wao wajitoe kando. Kuanzia Khawarij na wengine waliokuja wamejitoa katika ile jamaa ya Waislamu kwa kuzua katika dini. Kwa ila kwanza tubakie hapa hapa, Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalal wal ikram. Tosha. Nini maana yake hii dhikr? Nini maana ya Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalal wal ikram? Nini maana yake? Qala الشيخ قوله اللهم أنت السلام، السلام اسم من أسماء الله الحسنى التي أمرنا الله بدعائه بها في قوله ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. السلام ni jina katika majina ya Allah. Tunao ndugu zetu tu Abdus Salam. Salam ni jina katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala haya majina yake ametuamrisha sisi tumuombe yeye kwa kupitia majina haya matukufu mazuri. Atawassul bi asma'illahi subhanahu wa ta'ala alhusna. Hii akatuambia walillahi alasmaul husna, na ni yake yeye Allah majina mazuri, fad'uuhu biha, basi muombeni kupitia majina hayo. Na sisi alhamdulillah tukiomba dua tuomba kupitia majina haya. Ndio kuona mitume wa Allah walikuwa wakimuomba Allah wakitawassal kwake mara nyingi kwa majina yake matukufu na sifa zake tukufu. Hunalika daa Zakaria rabba qala rabbi, ona rabbi habli min ladunka dhurriyatan Tayyibatan innaka sami'ud du'a. Na wengineo katika mitume Allah alivyoeleza katika kitabu chake. Qala wa ma'nahu, maana as-salam, ay Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah ana kitabu cha Fiqh al-Asma al-Husna katika mujallad pia kizuri sana. Allah tufanyie sahali tukisome hicho kitabu kizuri sana. Ameeleza maana ya majina yote yaliyothubutu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo atataja jina kwa mfano, ataje katika sehemu ngapi ya Qur'an limetajwa lile jina, au katika sunna limetajwa wapi, kisha aeleze maana yake. Ina fawaid nyingi sana ile bahtha aliyoifanya. ومعناه أي المنزه عن كل عيب وآفة ونقص. السلام ni yule aliyetakasika kutokamana na kila aibu na maafa na upungufu. Wa huwa subhanahu munazzahun an kulli ma yunafi sifati kamalihi, na Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika kutokamana na kila ambacho kinachokwenda kinyume na sifa zake za ukamilifu. Wa munazzahun an mumathalati ahadin min khalqihi, na Allah subhanahu wa ta'ala pia ametakasika kutokamana na kufanana na yoyote katika viumbe wake. Au an yakuna lahu dun biwajhin min alwujuh, au awe anamshirika kwa namna yoyote. Allah ametakasika na hayo yote. Kwa Allah ana majina na ana sifa tukufu subhanahu wa ta'ala, na sisi wajibu wetu ni kuthibitisha haya majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kama zilivyokuja, huku tukimtakasa kutokamana na kufanana na yote katika viumbe wake. Na hapa wengi katika ahlul bid'ah wameteleza, na ukichunguza makini ni vipi ahlul bid'ah wameteleza, utaikuta kwa sababu yake yazunguka katika kaifa. Walipouliza swali hili kaifa, ikawa ni sababu ya wao kupotea. Bimaana ukimwambia kwa mfano mzushi Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, kama alivyosema Allah, kwa hivyo Allah yuko juu, kaifa? Fahamu hili swali sasa ukiliuliza hili, wallahi huwezi kutokana na tija yoyote ya faida, bali itakuwa ni sababu ya wewe kupotea. Vipi yuko juu? Vipi? Hiyo hatukuelezwa sisi. Sisi tumeelezwa sifa za Allah, al-kayfu majhul, namna zilivyo sifa za Allah sisi hatujui. Allahu a'lam. Vipi? Allahu a'lam, sisi hatujui. Ya akhi, roho ambayo iko katika mwili wako, kila mtu hapa yuko hai sasa hivi ajua ndani ya nafsi yake ana roho. Nani wajua hii roho iko vipi na iko ndani ya mwili wako wewe waijua iko vipi? Wayasalunaka 'anir ruhi qul ar-ruhu min amri rabbi wama utitum min al-ilmi illa qalila. Hakuna mtu anaielewa roho ambayo iko baina ya mbavu zake, mwili wake ule watembea kwa sababu ana roho, na ile roho ikitoka maiti, hakuna anayejua. Sasa ikiwa nafsi yako wewe mwenyewe ambao roho iko ndani ya mwili wako huielewi, utamjua vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala azungumza katika kitabu chake na kuweka wazi sifa zake. Kwa mfano sifatul ulu, ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. La, haiwezekani hii sifa Allah hana. Yeye mwenyewe amejieleza subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Vipi wewe utakanusha jambo ambalo Allah amejieleza nalo, kisha walikanusha watafsiri unavyotaka wewe? Kwa ushahidi gani? Kwa dalili gani? Kwa akili. Na ndio maana utaona ahlul bid'ah wamekhtalifiana katika kufanya nini? Tahrif ya sifa za Allah. Jahmiya waweza kuleta tafsiri yao, Mu'tazila wakaleta tafsiri yao, hao wengine wakaleta tafsiri yao, kila mmoja ana yake. Kwa nini? Sababu kila mmoja ametanguliza nini? Akili yake juu ya maneno ya Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kwa kifupi sababu ya kupotea ahlul bid'ah ni kusema kaifa. Alafu Sababu ya wao kukanusha sifa za Allah ni kwa sababu mwanzo wamefananisha, kisha ndio wakakataa. Wallahi ana astaghrib, subhanallah. Mtu yuwasimama na hii nishasikia mmoja azungumza, asema nyinyi wasema Allah yuko juu. Astaghfirullah. Yani mfano nitautaja kwa sababu nisema hivyo. Allah yuko juu, kwa hivyo yuwachungulia hivi chini. Kwa hiyo yuwachungulia chini hivyo. Astaghfirullah. Hii maana yake amfanya nini? Si washamfananisha Allah na yeye. Yeye ashafananisha tayari, na kule kufananisha kwake kukampelekea yeye kufanya nini? Kukampelekea yeye kukanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawakusimamia hapa. Kisha wakaja wakasema mizani, kuna mizani kweli yapima amal za mwanadamu. Kwani ni tomato zile ama ni vitunguu vile? Maana vitunguu ndio utaweka huku kisha utaweka mizani hivi, itakuwa vipi hiyo mizani? Hakuna mizani. Kutojua wewe hakumaanishi kile kitu hakuna. Mtu kutojua kitu haimaanishi kile kitu hakuna. Kuna vitu vingapi leo kwa mfano vimevumbuliwa, pengine labda nchi fulani viko, mtu akaja akakueleza, bwana wajua kule kwetu kuna mashini yafanya hivi na hivi na hivi. Wewe ukaruka hakuna. Kwani ukisema hakuna ndio itakuwa hakuna? Ha. Alafu jiulize swali, ikiwa twajua sisi namna yale mambo yalivyo kama akhira, Mtume sallam akazungumza kuhusu mizan, kuhusu sirat, hizi zote hizi katika usul aqida ya ahli sunnati wal jamaa, wako katika ahli bid'a ambao wafanya nini? Wapinga na kukataa. Wakataa hakuna mizani, wakataa hakuna sirat, siku ya kiyama kutakuwa na hivi. Maana yake ni hii, haiwezekani kuwa hivi. Hii ahadithul ahad sisi tukataa, hatukubali. Lau kama ingelikuwa mambo ya akhira yaenda na akili yetu ya kidunia vile tunavyotaka sisi, basi itakuwa ni ilmu, ni ghaib tena. Hii si ghaib aslan, haya mambo ni ya ghaib, sisi hatujui vile yalivyo, ndio ikawa ni ghaib kwetu sisi. Sisi tuamini kila alichotuambia Mtume sallam ni haki, maadamu kimethubutu kutoka Mtume sallam ni haki, hatuna shaka nacho. Lakini iko vipi tutaona siku hiyo, Allahu a'lam. Mizani itakuwa vipi, amali zitapimwa vipi? Sisi tumeelezwa kuwa amali zitapimwa katika Qur'an na Sunna, tuamini. Vipi kaifa? Hapa ndo kwenye tabu, kaifa. Sasa ukiuliza kaifa, ndio pale utapima amali na vitunguu na tomato, kwa sababu akili yako ndogo kama tomato na vitunguu, yazunguka kwenye sahani ya chai na mitele na nini basi. Kwa hivyo itakuwa akili yako wewe yapima mambo kidunia dunia, na kule mbele ni tofauti na hapa kulivyo. Kwa hili swali usijiulize wewe, litakupoteza. Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa hii, mimi nathibitisha kama alivyothibitisha Allah. Iko vipi Allah waalam, sijui bwana. Iko vipi sijui, lakini nathibitisha vile hivi, maana yake naelewa kila kitu, lakini iko vipi, kaifa, alkaifu majhul. Mjibu mtu kwa maneno nani? Al-Imam Malik rahimahullah alipoulizwa na yule bwana Ar-Rahman ala al-arshi istawa, kaifa istawa, kaifa istawa. Al-Imam Malik alipoulizwa ili swali alitokwa na jasho, jasho likamtoka, akaangalia chini, kisha akamtizama yule kijana, akaangalia chini. Wallahi arafu adhamat Allah, huyu uliza kuhusu Allah yuko vipi juu ya arshi yake. Qala al-istiwa'u ma'lum. Istiwa katika lugha eleweka, hakuna mtu ambaye haelewi. Wal kayfu majhul, ama namna ilivyo Allahu a'lam, sisi hatujui. Wal imanu bihi wajib, na kuamini sisi ni wajibu kwa sababu imekuja katika Qur'an na Sunna. Wasualu anhu bid'atun, na kuuliza swali la kaifa ni bid'a. Kwa nini bid'a? Sababu masahaba walimsikia Mtume sana akisoma Qur'an na akisema maneno, hakuna yeyote aliyewahi kumuuliza kaifa. Akamwambia, na wewe nakuona wewe ni mubtadi', mimi nakuona wewe ni mzushi. Kisha akasema akhrijuhu anni, Niondoleeni ukijana hapa, asikae na nyinyi, atakuja kuleta maradhi huyu. Imam Malik akisema niondoleeni, kuna wanafunzi pale wampenda kikweli kweli, beba tupa nje huko tena usije tena hapa. Khurafi mkubwa mzushi, kama leo aje khurafi hivi alete matata matata hapo, tuseme beba tupa mbali huko nje. Tena kama kuna pipa mtie ndani ya pipa kule, maana afai kabisa huyo khurafi. Watu kuharibu akida za watu. Imam Malik akaamrisha akatupliwa mbali nje. Haya, kwa nini auliza kaifa? Hili swali haliulizwi katika sifa za nani? Za Allah. Allahumma anta salam. Wa qawluhu wa minka salam ay anna as-salamata min al-mahaliki inma turja wa tustawhabu minka wahdaka. Kusalimika kutokamana na mambo ya kuangamiza na maangamivu hutarajiwa na kuombwa kutoka kwako wewe peke yako. Wewe ndio unayewasalimisha watu kutokamana na maangamivu. Wala turja min ahadin siwaka, wala jambo hilo halitarajiwi kwa yoyote asiyekuwa wewe. Hakuna anayeweza kusalimisha isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Qul man yunajjikum min dhulumati albarri walbahri tad'unahu tadarruan wa khufiya la in anjana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Wana wasema kabisa. Allah waambia, nani anayewaokoa nyinyi kutokamana na kiza cha bahari na nchi kavu? Mwamuomba so, ya Rabbi, ukituokoa na hili tutakuwa katika wale wenye kushukuru. Akishawaokoa warudi kwenye nini? Kwenye shirki. Lakini anayewasalimisha nani? Ni yeye tu peke yake subhanahu wa ta'ala. Qul man yaklaukum bil-layli wan-nahari min ar-rahman, nani anayewahifadhi nyinyi usiku na mchana? Wallahi, hebu jiangalie wewe sasa hivi alfajiri, usiku wako pengine ulilala, umelala, hujui chochote kinachoendelea katika huu ulimwengu. Umeamka salama salimini, hakuna kidole kimoja kimpungua. Hivi nani anayekuhifadhi wewe? Walala usiku na mchana, wewe wahifadhiwa. Huoni wewe kuwa Allah subhanahu wa ta'ala arhamur rahimin akuneemesha kwa kukuhifadhi wewe? Subhanallah, wewe usijidharau. Allah subhanahu wa ta'ala akushughulikia wewe, akuhifadhi wewe usiku na mchana. Kisha bwana jamaa eti waje kutuzungushia jigombe hapa ati tima ya mji. Mwafanya nini? Kwa nini mwafanya hivi? Ndio tuhifadhi mji. Nyinyi alafu mtasema nazungumza maneno makali mimi. Hawa jamaa washirikina hao. Yani ng'ombe ndio watatuhifadhi sisi. Maghrum ente. Wala bihisak. Hii akili yafanya kazi kweli yako? Utuzungushie ng'ombe mtaani we, mwende mkatinde, mwajua bid'a imfungamana kula kula sana. Hizi bid'a angelikuwa hakuna kula hizi zingekufa nyingi sana. Na mtakuja kunikumbuka vitu kutaisha huku kula, tuwaone wale dai hadi nani. Tutakuja kuwaona. Si mbali, kwani kwa Allah si mbali. Usiniulize vipi, lakini itakuja. Kisha tutaona sharbeti na biskuti, watu watakuja maulidini. Kuna sharbeti na biskuti. Ndio wale watoka, maulidi gani ya sharbeti na biskuti? Siku moja Imam Jambena ndiye. Hata mtume ahudhuria hapa. Kwani wafikiria ya biriani ndio yahudhuria? Jamaa hawa. Akhi dhullal. Watu wa tariqa hawa wana wazimu sana. Ati ikiwa ya sharbeti na biskuti ahudhurii. Kwa hivyo hudhuria nini ya pilau na biriani? Hahudhurii zote. Atakia nini bid'a zenu? Sallallahu alaihi wasallam. Almuhimu utaona wazungusha ng'ombe kisha wamchinje, wale kisha waambizane pale, hakuna kutoka na mfupa. Na kuna watu wapenda kula, wenda pige supu pale wamalize, kisha wachukue te kwenye gunia wamechonga na nafikiri mmeona, mshawahi kuona kwenye habari siku moja wameleta hivi clip, kisha waenda nalo lile gunia kubwa limeshonwa na vitambara vya rangi rangi nyekundu, wajua wazi mambo ya kiganga ganga kichawi chawi hivi, kisha waenda nalo baharini kule madubah pale, walipasua pasua katikati pale, kisha mmoja asema hivi, tusipofanya hivi watakufa watu wengi sana. Kwani wa mwafa kidogo? Si mwafa mpaka leo. Hatuone mfanye nini corona hiyo.
Corona hiyo. Na corona ilipokuja si walikuja wakakusanya kondoo hawa wapi? Nyinyi mnacheza nyinyi. Mnacheza nyinyi. Walaqad akhadhnahum bil'adhabi famastakanu lirabbihim wama yatadarrun. Ilikuwa murudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye peke yake ndiye atakayeweza kuwasalimisheni nyinyi. Allahumma anta salam wa minka salam, si kwa yeyote mwingine. Msitudanganye hapa, tuchangeni jamani, tukanunue kondoo tuichinjie corona, ndivyo ndio itaondoka. وهذا مستفاد من أسلوب الحصر في قولي ومنك السلام أي وحدك دون غيرك، يعني أسلوب الحصر، يعني ومنك ni wewe peke yako, kutoka kwako wewe peke yako wala si kwa yeyote. وقوله تباركت يا ذا الجلال والإكرام، تباركت أي تعاليت وتعاظمت، umetukuka ewe Mola wetu na utukufu mkubwa. Wa dhal jalali wal ikram ay ya sahib al jalali wal ikram, ewe mwenye utukufu, amiliki utukufu wote. Wa huma wasfani adhimani lirabbi subhanahu dalani ala kamali azamatihi wa kibriyaihi wa majdihi. Hizi ni sifa mbili za Allah, aljalal wal ikram. Ni sifa mbili tukufu za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo maana yake ni ukamilifu, yatuonyesha ukamilifu wa Allah na ukubwa wake na kibri chake. Wa ala kathrati sifatihi aljalila wa ta'addudi atayahu aljamila, na wingi wa sifa zake tukufu na vipaji vyake vizuri, ametupa vingapi katika neema. Mimma yastawjibu ala alibadi an tamtali'a qulubuhum mahabbatan wa ta'dhiman wa ijlalan lahu, mambo ambayo yawajibisha juu ya mja moyo wake ujae mahaba kwa Allah na kumadhimisha na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna waliomtukuza Allah kama ahli sunnati wal jamaa, waliothibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wanaomsoma ni nani Allah kama alivyojieleza katika kitabu chake na sunna ya Mtume sallam, mtume wake alivyomueleza. والحكمة من الاتيان بالاستغفار بعد الصلاة هي حكمة. Kwa nini tusema astaghfirullah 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 na sisi tutoka kufanya nini? Kuswali. Tunasema lakini si mfanye ibada ya swala. Kwani amfanya dhambi pale? Mfanye ibada. Mbona yule istighfar? Asema idharu hadhmi nafsi, ni kudhihirisha kule mtu kuituhumu nafsi yake na kuifinya nafsi yake kuwa ina nini? Ina mapungufu. Wa anna al-abda lam yaqum bihaqqi as-salah, na kuwa yule mja hajalisimamia haki ya kulisimamia jambo la ibada yake ya swala. Walam yati bima yanbaghi laha ala at-tamami wal-kamal, wala hakufanya kile ambacho chapaswa kufanywa katika swala kwa ukamilifu, kwa kuitimiza 100%. La, ana upungufu lazima. Bal la budda an yakuna qad waqa'a fi shay'in min an-naqs wat-taqsir, lazima atakuwa amefanya jambo la upungufu ndani ya swala yake. Mara akili imeondoka imekwenda mbali, mara hivi mara vile, yaje mapungufu pale ndani. Walmuqassiru yastaghfiru la'allahu an yutajawaza an taqsirihi, na anayefanya upungufu basi huomba istighfar, huenda akasamehewa kwa upungufu aliofanya. Wayakuna fi istighfarihi jabrun lima fihi min naqsin au taqsir. Kwa hivyo ile istighfar unaoifanya ni kama yafunika ile taksir iliyoko ndani ya swala. Na ndio maana katika ibada nyingi, hata katika ibada ya haji, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha baada ya kumaliza ile ibada, wastaghfirullah, tumuombe istighfar Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah akiwasifu waja wake wema wanaoamka usiku na kufanya ibada, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Tizama, wamekesha katika ibada, kisha ikifikia wakati wa sahar ambao ni karibu na alfajiri, hum yastaghfirun, waomba maghfira. Kwa nini? Hawakukesha katika maasi, wamekesha katika ibada, lakini waomba maghfira.
Kwa sababu pamoja na kuwa wamemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hawajafikisha haki ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wamuomba msamaha kwa taksir waliokuwa nayo. Na hivi ndivyo anavyotakana Muislamu awe daima, ajituhumu nafsi yake, si kujiona wafanya kweli kweli. Kile unachokifanya wewe bado kione kuwa kina upungufu, wahitaji kuomba maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe kwa yale mapungufu uliyokuwa nayo. Na hii ni katika kila ibada, mja ajituhumu nafsi yake. Qala thumma yashtaghilu al-musalli ba'da dhalika bitahlil, kisha baada ya hapo.